Ilikanusha. Biblia moja ilikanusha, iliandikwa hivyo lakini katika hali ya kukanusha. Kwa hivyo wale ambao mnategemea Biblia za simu, kuna kitu fulani kinaendelea kwa anga yako. Chochote chenye kinaenda kwa market kinakuanga kimetoka kwa madhabahu. Do you know kwa nini tuna dedicate vitu yako? Ukinunua hata baiskeli, pikipiki, gari, nyumba tuna dedicate. Hata hiyo simiti, mwenye hiyo kampuni kabla hajaanzisha hiyo kampuni ya simiti hiyo, siku ya kufungua, so kuna dedication ilikuja. Mimi naona nyinyi kabla hujaanza kufungua hiyo duka unaniitanga nikuje niombee ndani. Nimeombea sana maduka ya watu hapa. So huyo pia kabla hajaanzisha kuna dedication alifanya, na ujue alileta madhabahu gani. So hiyo kitu ikishakuja na unajengea nyumba yako inakaa hivi, ndio na manini sasa makampuni za kutengeneza mapombe ya second generation zikaanza kupewa license. Amezuia kanisa na anapea hiyo. Baadaye kanisa ndio walikutana Nakuru. Kwa hiyo mkutano na wakaita Ruto kwa mkutano Nakuru wakati alikuwa deputy president akifanya kampeni, na wakamuuliza hii mambo yenye Uhuru ametufanyia kanisa, utasimama na sisi? Na akasema ndio, na ndio kanisa ikapitisha kura. Hakuna kitu ya Ruto alipa kura, kanisa, effort ya kanisa ilipitisha hiyo. Na alipoingia ahadi ya kwanza alisema nafungua makazi rejestiwa, na kweli alipoingia alifungua hiyo ilikuwa kwanza. Amen. Now shetani amekuja amezunguka, angalia sasa hivi anatafuta kanisa. Wakristo tutapigana na serikali? Hapana, sisi tuo. But what I want to tell you and to tell Kenya, pastors are not desperate. Let me tell you. Na kama mtu anafikiria kwamba pastors we are surviving kwa hii altar, you are lying to yourself. Wewe ni mwongo. Tunafinyikanga tu hapa. Yaani unasukumwa kwa ukuta, acha hii kazi zako, funga hii mabiashara zako, uende uniutumikie. Saa zingine inakuwa painful. Lakini sasa ikuwe tu kwamba hiyo imekuwa hivyo. Naambia Mungu sasa, Mungu nilitaka kutumikia vilitaka, lakini wamekataa. I cannot risk my life. Watoto wangu bado wadogo bwana. Ya kwamba niende pale jela hiyo miaka 10 yenye wanasema. Ati kwa sababu ati mimi nang'ang'ana kukuombea. No. Naambia Mungu kama umekataa kutupigania, hiyo imeisha. Mimi vile narudi kwa kazi yangu. Tukutaneke Jumapili na kuhubiria, uko na mgonjwa, utaenda Bungoma wakupime, alafu wataambia. Hiyo ndio wametuambia. That's what is coming. So wewe wanakuambia omba, uko kwa TikTok. Haujui hata hii mambo ni breaking news kwa watu. Kwa sababu wakati ambapo watu tunaona news kwa TV, wewe ulikuwa wapi? Ulikuwa unaona Ibu. Amen. Kuna chenye wewe ulikuwa unaona. Let us fight devil. Now my question is, mbona Khalwale aliuliza swali? Akauliza kwamba pastor, can you prove to us the scientific implication? Na wakati ambapo CS mmoja, minister mmoja, sijawahi kuona wana regulate cabinet. Wakati MP mmoja anawakosa, sijawahi kuona wana regulate the parliament. Polisi wanakosana kwa barabara, wanashika kwa nini, wanachukua hongo, sijawahi kusikia wana regulate police. Kanisa, mbona? Devil is fighting the church. Kanisa, let us pray. Devil is fighting the church. Bwana Yesu asifiwe. Let us pray and let us pray hard. Watu wangapi hapa ambao mlikuwa mnakunywa pombe mnalewa, polisi walishindwa kwa control, mlishikwa na AP sana. Siku yenye pastor alikuhubiria ukaokoka ndio ilikuwa mwisho wa kupika pombe.